Karibu Tuzo Online.
Pasi Milioni, mechi yenu ya 28 dhidi ya Ruvu Shooting. Msimu ambao umepita mmepiga goli 4, leo goli 3. Safi kabisa, Sakho amerudi kwenye fomu. Ilikuwa ni mechi ya namna gani kwako?
Ayote kwa yote, kwanza namshukuru sana Mwenyezi Mungu muumba mbingu na nchi. Ametuwezesha katika kama unavyosema game yetu ya 28 tumecheza, wachezaji wangu leo wamecheza vizuri. Nashukuru nilichokipata, tumepata alama tatu safi na magoli matatu safi, tumecheza pira zuri na wana Simba wote leo tumeenjoy, tumefly. Unajua sisi wengine ni watu wa football. Ilipo Simba na sisi tupo, ndo kama unavyotuona kakaangu, nikiwa kama balozi wa Grand Care, pasi na shaka na yote kakaangu.
Na umekuja na jezi yako vizuri. Naona mashabiki leo jezi kwa zimepungua, watu jezi kama wameziacha vile.
Inategemea mwana Simba wote lazima uvae jezi. Ukiangalia jezi iko fresh, jezi iko safi, iko moto kama unavyoona. Unajua mimi kwenye Simba Sports sikuipenda Simba nikiwa na umri wa mtu mzima. Mimi nimeanza kuipenda Simba Sports nikiwa bado dogo dogo janja. Kwa hiyo mimi ni Simba long time, niko ndani ya Simba Sports kakaangu.
Long time ago.
Long time na sio kwamba ni mshabiki tu, vile vile na ni mwanachama vile vile wa Simba Sports kakaangu.
Sawa, kwa msimu ambao unakuja, maki msimu huu ni kama makombe yote tayari mmesha yapoteza. Unadhani viongozi wafanye nini ili Simba mweze kurudi sasa kutetea labda kombe lenu la ligi kuu na kufanya vizuri pia kwenye michuano ya kimataifa?
Ayote kwa yote, kwanza nikiwa kama balozi wa Grand sana sana kwa viongozi wangu, nachoombea tu dua na sala, hata kama kwenye kupwenti wa pointi mashine za ukweli, mashine zenyewe ready. Alafu sisi tukiwa kama wanachama na wapenzi wa Simba Sports tuweke dua mbele kana kwamba wachezaji wetu wasiwe na injury za aina yoyote na kadi kadi kidogo zisiwe nyingi kivile. Kwa hiyo nina imani kabisa tukimtanguliza Mungu wetu muumba mbingu na nchi tutafika mbali tukakaa pasi na shaka yote. Ni vitu ambavyo vinawezekana. Kikosi nafikiri tulichokiona cha mwaka huu tumeona uchezaji wao, na hata ukiangalia kila mechi ambayo Simba Sports tumecheza katika mechi zote tulizocheza, unaona katika mechi moja hatukosi goli 5, hatukosi goli 6. Na hata ukiangalia huyo bingwa wa Afrika, sisi na wao kwetu Lupaso pale, nafikiri uliangalia ile game tulifunga goli moja, tukaenda kwao naye akatufunga goli moja, na mpira ni dakika 90. Ukiangalia kwa hesabu za haraka haraka pale bingwa Afrika na sisi hakupatikana bingwa isipokuwa mikwaju ya penalty ndio ilituondosha katika mashindano, lakini kwa vile mpira unachezwa kwa dakika 90, sisi na wao kulikuwa hamna mbabe tena, huyo ndo bingwa Afrika. Na hata ukiangalia ubingwa mtetezi wa hapa, sisi kachezea mbili za mkwezi safi pasi na shaka yote, na tuliwakosa goli kama 6-5 pasi na shaka yote. Hiyo ndo Simba Blaza.
Sawa, watu wamekuwa wakiwabeza sana. Ni kweli kabisa Simba msimu huu hamjafanya lolote kabisa kabisa kwenye football. Kwa sababu upande wa pili kama wanabeza sana kama hamjafanya lolote vile kwenye mpira.
Hawa unaangalia kwa sababu wao ndio wanatarajiwa labda wawe mabingwa kama hivyo.
Mabingwa
Mabingwa ligi kuu na shirikisho sawa.
na kombe la shirikisho.
Katika mabingwa ligi kuu sisi nao tulivyokutana, nani kamfunga mwenzake?
Nyie mlishinda goli 2.
Yeye katufunga. Yeye bingwa kwa zile timu alizozifunga.
Anasema mliwaotea ile siku.
Hapana, mpira hauna staili hiyo. Tulionyesha mpira uliotukuka, tulikuwa tuna ball balance, tuna ball technical, tuna ball brain, tuna ball msoto, tulikuwa tumekamilika idara zote. Wao sana sana asilimia kubwa pale Lupaso walikuwa mkono shavuni kama stendi ya baskeli. Nafikiri watu wote tumewaona. Tuliwakamata idara zote, tuliwapigia mpira mkubwa mno. Tuliwapigia pira sapeda. Safisha pendezesha Dar es Salaam. Hao wanaongea tu, hata ukiangalia wale bora unaangalia wamecheza na nani?
Lakini sio wamekuwa bora sana.
Wamecheza na nani? Kama wale
Wamecheza na nani na wale wa Afrika Kusini wale.
wa Afrika Kusini wako nafasi ya ngapi kwao?
Marumo wale. Kama 17 vile.
Sasa mpira watu wako nafasi ya 10 na ngapi huko kakangu? Unaangalia South Africa kuna timu ukicheza nao kidogo unastuka, ukicheza na Orlando, ukicheza na Kaizer Chiefs, ukicheza na Mamelodi.
Mamelodi.
Wao wamecheza na Mangumo suma nani?
Marumo.
Tofauti timu huko sio mkiani huko kakangu.
Kwa hata mpira kuangalia mzee wa pasi milioni.
Sikuangalia mimi sifati ya timu yenyewe si uko mkiani tofauti na timu. Wale ningeona wamecheza na Mamelodi, Kaizer Chiefs, Orlando kidogo ningeona hapa pira linapigwa mwenyewe na jamaa pamoja level.
Ndio kwa.
Sikufuatilia ule mpira, lakini nasikia wao wamezidiwa kila kitu, ball control wamezidiwa kila kitu, ball position, wageni kama wenyeji, wenyeji kama wageni. Sema nasikia hawakuwa na bahati, lakini kama piga huo alikuwa off time wale wanaongoza hata goli 4 kakangu pale Lupaso.
Wangeongoza nani?
Wale jamaa Marungo sijui manani.
Marumo.
Pamoja kwa kule nafasi ya Kiani. Wale nasikia waliwazidi, mimi sikufuatilia mpira wao.
Kwa hiyo kusema wao msimu wamepata timu ambazo zimekuwa dhaifu au kusemaje?
Ndio maana yake sisi tulicheza nao au wewe ndio maana yake Raja mwenyewe umeona Lupaso tu.
Nyinyi mmecheza na vigogo. Kwa hiyo angekutana na Wydad ingekuwaje?
Hawezi kukutana na Wydad. Ile timu Wydad timu moja kubwa sana barani Afrika. Wydad wanakutana na timu zenye uwezo nao kaka. Wewe Wydad huwezi kukutana naye vivi. Wydad kama vile unavyoona ile timu Kaizer CSKA ya Moscow ndio timu kama zile. Azi yao na sisi tu vitu vili tofauti. Wao tuko tunashinda nao Kama hizo kwa mfano wale Marumo na Marumo na watu tuliocheza nao leo akina Masabwile si wale wale tu. Wale wale tu.
Marumo na Ruvu kwa sawa.
Tena Ruvu wako vizuri kuliko wale Marumo. Na uhakika.
Mngekutana na Marumo mngewashona za kutosha.
Uwezo wao kwanza kukutana na sisi Marumo hawana. Wao kwa shirikisho, wale wako kwa waliofeli. Sisi tuko kwenye hao waliocheza klabu bingwa kaka. Sisi ndio Simba Blaza.
Sawa bana, ongea na mashabiki hasa kwenye msimu mpya ambao mnaenda kuanza sasa.
Anachoambia tu mashabiki wa Simba Sports wasio na wasiwasi na yote. Tuwape nguvu viongozi wetu, tulipe nguvu benchi la ufundi, tuwape nguvu wachezaji wetu tulikuwa nao hizi mechi zilizobakia. Ilipo Simba na sisi twende hapo hapo, dua na sala ndio kila kitu. Hawa waliokuwepo ndio wachezaji wetu. Viongozi wetu wachezaji wetu wakatuletea ndio wachezaji wetu. Tuwatie nguvu inshallah, na uhakika tutafika mbali. Na imani kabisa. Tusidharau bajaji, ndege tufikishe nyumbani kakaangu.
Bana, shukrani sana.
Pamoja pamoja, mshamba elewi.